Mpendwa mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, karibu kusikiliza historia ya maisha ya Mtakatifu Nicolaus Travel na wenzake wafia dini. Tarehe 14 Novemba. Wafuasi wa roho ya Mtakatifu Francisco walishakuwa waangalizi rasmi wa maeneo matakatifu katika nchi takatifu tangu mwaka 1335. Papa Clement wa Sita aliwateua rasmi kuwa waangalizi wa kaburi takatifu la Yesu mwaka 1342. Mwaka 1399 tayari walishakuwa na nyumba za kitawa katika mlima Sioni karibu na kaburi la Yesu na Bethlehemu. Mwaka 1391 ndugu wanne kati ya Wafransisko 17 waliokuwa Yerusalemu wakati ule walifia imani Katoliki. Mmoja wa ndugu aliyeshuhudia kwa macho yake aliandika ripoti ya kina kuhusu kifo chao cha kishujaa. Ripoti hii ilitumwa Ulaya na mhudumu wa nyumba wa Mlima Sioni, Padre Gerard Calvet, akiambatanisha barua yake ya uthibitisho. Mashahidi hawa wanne walikuwa ni Padre Nicolaus Travel, Deodat wa Rhodes, Petro Anabone na Stefano wa Cuneo. Hawa ni wa kwanza na pekee kati ya jumla ya mashahidi 158 wa Kifransisko katika nchi takatifu waliotangazwa kuwa watakatifu. Tarehe 21 Juni mwaka 1970 walitangazwa na Papa Paulo wa Sita kuwa watakatifu. Mtakatifu Nicolaus Travel alikuwa mtoto kutoka familia ya hali ya juu ya pwani ya mashariki ya bahari ya Adriatic. Alizaliwa mnamo mwaka 1340. Akiwa kijana mdogo alijiunga na Francisco katika mji wake wa kuzaliwa, na baada ya kupadrishwa alikwenda Bosnia kwa kazi ya kimisionari. Kwa miaka 12 alifanya kazi kwa ufanisi mkubwa kati ya Wakatari ambao walikuwa wazushi. Miongoni mwa wamisionari wenzake huko Bosnia alikuwa Padre Deodat wa Rhodes. Mnamo mwaka 1383 mapadre Nicholas na Deodat waliomba kutumwa kama wamisionari katika nchi takatifu na ombi lao lilikubaliwa. Kama watawa wenzao huko Yerusalemu, walijitoa kabisa kwa maisha ya sala, kutunza maeneo matakatifu na kwa huduma za kiroho za Wakristo waliofika kwa hija na wafanyabiashara. Kwa miaka kadhaa walijifunza pia lugha ya Kiarabu. Mwaka 1391 mapadre Nicholas na Deodat na wengine waliamua kuunganisha nguvu zao kwa pamoja na kwa uthabiti kuwashawishi na kuwaongoa Waislamu kuwa Wakristo, hata kama jambo hili lingegharimu maisha yao. Walijiandaa kwa uangalifu kwa sala, kwa majukumu magumu na ya hatari waliojiwekea wenyewe, na waliandika hotuba ya Kiarabu katika herufi za Kirumi. Asubuhi ya Novemba 11 mwaka 1391 waliondoka toka friari yao na kwenda kwenye msikiti mkuu uliojengwa na Waislamu katika eneo lililokuwamo hekalu la Sulemani. Novemba 11 ilikuwa ni siku ya Bairam, ambayo ni siku ya nne iliyoitwa Eid el-Kurban, ambapo Waislamu walionekana kwa wingi mtaani wakitakiana heri na wenzao. Saa 3 asubuhi ndugu hawa wanne walifika katika msikiti huo, lakini hawakuruhusiwa kuingia. Waliomba kumwona kadhi na walipelekwa nyumbani kwake. Pale kila mmoja alikunjua karatasi na kusoma hotuba yake. Walieleza wazi kuwa Muhammad hakuwa mmoja wa manabii wa Mungu kama walivyokuwa Musa, Eliya na Elisha, na kwamba ili watu wote waokoke ni lazima wakubali Injili ya Yesu Mwokozi wa ulimwengu. Walipokuwa wakieleza madai ya dini ya Kikristo, kundi kubwa la Waislamu walikusanyika katika nyumba hiyo. Kadhi aliwataka wakanushe walichokisema na waikubali dini ya Kiislamu. Walikataa jambo hilo kwa nguvu, na Waislamu bila huruma waliwapiga mpaka walipoanguka chini. Baada ya kupata fahamu, walichapwa mijeledi na kutupwa katika gereza la chini ya ardhi.
Novemba 14 walichukuliwa kutoka gerezani mpaka mahali pa hukumu ambapo moto mkubwa ulikuwa umewashwa. Kwa mara nyingine tena wafiadini hawa waliungama imani yao katika Kristo na kukataa kuwa wafuasi wa Muhammad. Waislamu waliwashambulia na kuwakatakata vipande vipande kwa kutumia mapanga na majambia. Vipande vya miili yao vilitupwa kwenye moto, lakini havikuungua, japo moto uliwashwa upya tena na tena. Usiku kwa siri Waislamu wakazika mabaki ya wafiadini hao. Wapendwa wa Kristo, tunaalikwa kutambua kwamba kazi za kimisionari zinahitaji moyo mkuu, kwani wale wanaotoa huduma hizo wanakumbana na changamoto nyingi. Hivyo tunaalikwa kuwaombea moyo wa ujasiri ili wasikate tamaa na waendelee kumweneza Kristo kwa mataifa yote. Niliyekuletea historia ya maisha ya Mtakatifu Nicolaus Travel na wenzake wafia dini ni mimi mseminaristi Deodat Bahati wa kituo cha malezi cha Mtakatifu Karoli Lwanga Karanga, Jimbo Katoliki Moshi. Mtakatifu Nicolaus Travel na wenzake wafia dini, mtuombee.